Yes, bana, kuelekea mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, story bado ni nyingi sana ambazo zina trend huko nchini Afrika Kusini, na ni yote hii ni ikiwa ni shamra shamra ama ni maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo. Kama tunavyofahamu, Kaizer Chiefs wana meneja masoko ambao ni mwanamama anajulikana kwa jina la Jessica Moutang ambaye amekuwa akifanya hamasa mbalimbali kuelekea katika mchezo huo, na pia amefanya press conference, media press release, lakini pia amefanya mahojiano na website mbalimbali akiuzungumzia mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Na katika kauli moja ambayo ameweza kuitoa ni kuweza kuwahamasisha wachezaji wake, lakini amesisitiza jambo ambalo wanataka kulifanya katika mashindano ya msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika kauli ambayo ameitoa na inavuma mitandaoni, amesema huu ni wakati wa kihistoria kwa klabu yetu, tumetimiza miaka 50 na tunafurahi kupangwa na Simba katika hatua hiyo, alisema Moutang. Katika maelezo yake alieleza kuwa tunatamani na daima imekuwa hamu yetu kuingia fainali katika mashindano haya makubwa kwa ngazi ya klabu barani Afrika na kushinda taji ili kuweka historia. Huu ni wakati wa kufurahi kwetu na tunatarajia changamoto iliyo mbele yetu tutaimaliza vizuri kwa kufikia malengo. Hayo ni maneno ya Jessica Moutang ambaye ni afisa masoko wa klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, na amekuwa kama nilivyokueleza akiendelea kuhamasisha na kuhanikiza timu yake kuelekea katika mchuano huo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club. So far anaendelea kutrend kwa sababu nimekueleza hapo awali kwamba kama tunavyojua upande wa Simba wana CEO ambaye ni mwanamke Barbara Gonzalez, na amekuwa akifanya makubwa na akifanya part yake katika kuhamasisha soka, lakini pia kujaribu kuonesha uwezo wa wakina mama katika eneo hili la mpira wa miguu. Kwa hivyo naye anapata energy kuona pengine vile ambavyo anavifanya Barbara ndani ya Simba, mafanikio katika msimu wake wa kwanza Barbara akiwa Simba, anaiona timu inafanikiwa, inafanya vizuri, na Simba sasa brand yake inaelekea kuwa kubwa barani Afrika, na pia yeye pengine anatamani kuiga ama kujaribu kujifunza chochote kutoka kwa Barbara, ama Barbara pia atakuwa na lolote la kujifunza kutoka kwa Jessica. Yote kwa yote ni jinsi gani ambavyo vilabu hivi vinapiga hatua katika kuonesha pia wanawake wana fursa katika soko la michezo hapa barani Afrika. Kwa hivyo ni motivations ambazo nimeweza kukusogezea kutoka kwa Jessica Moutang ambaye ni afisa masoko wa Kaizer Chiefs, na nimekusogezea kauli ambazo ameweza kuzisema kuelekea katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sijui wewe utakuwa na wazo gani katika zone hii ambayo ni ya soka, lakini wanawake wanaingia na kupata fursa na kazi mbalimbali katika eneo la soka. Unahisi ni fursa sasa ya wanawake ama timu nyingine kubwa barani Afrika kupitia mfano wa Jessica Moutang kutokea Kaizer Chiefs na Barbara Gonzalez kupitia Simba, wakawa kama mfano na vigezo vyema vya vilabu vingine barani Afrika kuwapa nafasi zaidi wanawake ili kuweza kuleta motisha zaidi katika soka.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.